Yes, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji. Karibu sasa katika matangazo haya hapa ya jioni, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili jioni hii hapa leo. Na jioni hii tuanzie uchambuzi wetu kule Gaza, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Baraza la Usalama limeidhinisha azimio la kusitisha vita kule Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo siku ya jana limeidhinishwa kwa wingi azimio lake la kwanza la kuunga mkono mpango wa kusitisha vita vya miezi 8 kati ya Israeli pamoja na Hamasi katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo lililoandaliwa na Marekani limeidhinisha pendekezo la kusitisha mapigano lililotangazwa na Rais Joe Biden ambalo Washington inasema kuwa Israeli imekubaliana nalo. Anasema kwamba linatoa wito kwa kundi la wanamgambo wa Hamasi kukubaliana na awamu tatu za mpango huo. Azimio hilo ambalo lilipitishwa na wajumbe 14 kati ya 15 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kasoro Urusi tu ambayo ilijizuia. Anasema kwamba linazitaka Israeli pamoja na Hamas kutekeleza kikamilifu vipengele vyake bila kuchelewa na bila masharti yoyote. Linda Thomas anakwambia ni balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amesema kuwa leo baraza hili limetuma ujumbe wa wazi kwa Hamas kubadili na kukubali kabisa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoko mezani. Israeli tayari imekubali mpango huu na mapigano yanaweza kusitishwa leo hii ikiwa Hamas itafanya hivyo hivyo. Narudia, mapigano yanaweza kusimama leo hii. Wanasema suala la iwapo Israeli pamoja na Hamas zitakubaliana juu ya mpango huo bado ni kitendawili, lakini uungwaji mkono mkubwa wa azimio hilo katika chombo chenye nguvu zaidi cha Umoja wa Mataifa kinazidisha shindikizo zaidi kwa pande zote mbili kuidhinisha pendekezo hilo. Kundi la Hamas tayari limesema kuwa linakubaliana na azimio hilo na liko tayari kwa majadiliano juu ya vipengele vilivyomo. Hayo yalielezwa na afisa mwandamizi wa Hamas Sami Abu Zuhri alipozungumza na shirika la habari la Reuters mapema siku ya leo, akiongeza kuwa ni wajibu wa Washington kuhakikisha kwamba Israeli inaheshimu mpango huo. Miongoni mwa aliyotajwa afisa huyo kuhusu mpango huo ni kuondolewa kwa vikosi vya Israeli na kubadilishana wafungwa wanaoshikiliwa pamoja na Israeli. Utawala wa Marekani unakabiliwa na mtihani halisi wa kutekeleza ahadi zake katika kukomeshwa kwa azimio hilo mara moja katika utekelezaji wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hayo yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaendelea na ziara yake katika kanda Mashariki ya Kati aliyoianza siku ya Jumatatu katika mwendelezo wa jitihada za kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha vita hivyo. Blinken amekutana na rais wa Israeli Isaac kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za upatanishi zinazofanywa na Marekani, Katari pamoja na Misri za kusitisha mapigano. Ziara ya Blinken kanda ya Mashariki ya Kati inanuia kupata uungwaji mkono wa azimio la hivi karibuni ambalo litatekelezwa kwa awamu tatu. Mwanadiplomasia huyo anatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kiutu kwa ajili ya ukanda wa Gaza ambao utafanyika Jordan siku ya Jumanne leo hii. Mkutano huo uliopewa jina la wito wa hatua za haraka za kibinadamu kwa Gaza imeandaliwa na nchi ya Jordan, Misri pamoja na Umoja wa Mataifa. Utahudhuriwa na viongozi, mawaziri wa mambo ya kigeni pamoja na maafisa kutoka katika nchi 75 pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa ikiwemo shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Na tutoke huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie yanayojiri katika nchi ya Ujerumani kule ambapo tunaambiwa kwamba Zelensky amehudhuria mkutano wa kuijenga upya Ukraini. Rais wa Ukraini Zelensky yupo mjini Berlin kuhudhuria mkutano unaolenga kutafuta msaada wa kuijenga upya Ukraini. Baada ya leo, kiongozi huyo anatarajiwa kuhudhuria bunge la Ujerumani. Wasema kwamba kiasi viongozi, wanasiasa pamoja na maafisa karibia 2000 wa mashirika ya kimataifa wanahudhuria mkutano mjini Berlin unaowaleta pamoja watu kutoka katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu wanaojishughulisha na juhudi za maendeleo na kuyajenga upya maeneo yaliyoharibiwa na vita nchini Ukraini. Mkutano huo hautarajiwi kwa wafadhili wanaonuia kuchangisha fedha. Akizungumza kwenye mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz Wito washirika watoe msaada zaidi wa kijeshi kusaidia Ukraine kuimarisha mfumo wake wa ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Scholz ameapa kwamba Urusi katu haitashinda vita vyake nchini Ukraine, akisema hakutakuwa na ushindi wowote wa kijeshi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin wala amani ya kulazimishwa. Nguvu, anakuambia uthabiti wa kanuni. Hayo ni masharti ya Putin kutambua kwamba hakutakuwa na ushindi wa kijeshi na hakuna amani iliyoamriwa. Ni lazima Putin afikishe mwisho kampeni yake ya kikatili na kuondoa wanajeshi wake, amesema kansela huyo. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Zelensky amewahimiza washirika watoe mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, akisema ndio jawabu la kukomesha mafanikio ya uvamizi wa Urusi na kupata amani ya kudumu. Zelensky aidha amesema kwamba uwezo mkubwa wa kimkakati iliyonayo Urusi kuipiku Ukraine ni ubora na nguvu zake katika anga. Zelensky amedokeza kuwa ni ugaidi wa makombora pamoja na mabomu ndio unaowasaidia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele. Rais huyo ameongeza kusema kwamba mashambulizi ya makombora pamoja na droni za Urusi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine yameharibu nusu ya uwezo wake wa kuzalisha umeme tangu majira ya baridi. Ujerumani inaongoza juhudi za kuchukua hatua za haraka kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine na imeshatoa mifumo mitatu aina ya Prots kwa serikali ya mjini Kiev. Mapema asubuhi leo hii Zelensky alikaribishwa mjini Berlin na rais wa Ujerumani Frank Walter kabla ya kuanza kwa mkutano huo wa kimataifa. Walter alimpokea Zelensky katika makazi yake ya rais katika kasri la Belvedere, baadaye kuandamana naye kwenye mkutano, na baadaye mchana anakuambia alihudhuria kikao cha bunge la Ujerumani ambako Zelensky alitoa hotuba nzito. Na UNICEF wanasema kwamba watoto karibia milioni 400 duniani wanapitia ukatili wa majumbani. Shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema watoto karibia milioni 400 duniani wanakabiliwa na ukatili wa kimwili na kisaikolojia majumbani. Kati yao 60% wapo chini ya umri wa miaka 5 tu. Takwimu hizo za UNICEF zimekusanywa kutoka katika mataifa 100 kuanzia mwaka wa 2010 hadi mwaka wa 2023 na kuzijumuisha katika aina zote za ukatili ikiwemo adhabu za kimwili na dhuluma za kisaikolojia. Shirika hilo linatafsiri kwamba ukatili wa kisaikolojia kuwa unajumuisha maneno ya kutweza kwa watoto ikiwamo kuwapa majina yanayochukiza kwenye jamii, wakati ukatili wa kimwili ukiainishwa kuwa ni pamoja na matendo yoyote yanayokusudiwa kusababisha maumivu ya mwili au usumbufu. Shirika hilo limesema kati ya watoto hao karibia milioni 400 ulimwenguni, milioni 330 wanapitia ukatili wa kimwili. Ripoti hiyo imeongeza kwamba licha ya nchi nyingi zaidi kupiga marufuku adhabu ya viboko kwa watoto, anakuambia karibia watoto milioni 500 walio chini ya umri wa miaka 5 hawajalindwa kisheria dhidi ya vitendo hivyo. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa jamii nayo inaamini juu ya adhabu za kimwili, kwani mtu mzima mmoja anayewajibika kwa mtoto kati ya wanne wanaamini kwamba adhabu za kimwili ni muhimu ili kuwarekebisha ipasavyo watoto. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF amesema watoto wanaopitia aina hiyo ya ukatili inaweza kuchochea kupungua, anakuambia kujiamini kwao na maendeleo yao ya ujumla na kupoteza hisia za kutojithamini. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo kupatiwa mkopo wa dola milioni 976 na IMF. Kenya imefikia makubaliano ya mwanzo ya kufungua njia ya kupatiwa mkopo wa dola karibia milioni 976 na shirika la fedha la kimataifa la IMF. Katika tamko lake, bodi hiyo imesema tangu fungu la kwanza la dola milioni 120 linalotolewa mara tu baada ya kuhakiki uwezo wa Kenya wa kulipa madeni. Licha ya kukabiliwa na changamoto za kifedha tangu mwaka wa 2022, Kenya imeweza kuuza hati fungani thamani ya euro karibia bilioni 1.5 kwenye masoko ya kimataifa. Hatua hiyo imeondoa wasi juu ya nchi hiyo Kulipa madeni yake na pia kurejesha imani miongoni mwa wawekezaji katika vitega uchumi. Na taarifa ambayo tumepata muda huu tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Malawi amefariki dunia katika ajali ya ndege. Wanasema kwamba mabaki ya ndege iliyokuwa imembeba makamu wa rais wa Malawi imepatikana bila mtu yeyote aliyenusurika, Rais Chakwera amesema. Makamu huyo Chilima na wengine 9 walikuwa wakisafiri nchini humo siku ya jana asubuhi wakati ndege yao ilipotoweka kwenye rada za uwanja wa ndege. Ndege hiyo ya kijeshi ilikuwa ikisafiri, hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana. Wanajeshi walikuwa wakipekua msitu wa Kuchagawa katika juhudi za kuitafuta ndege hiyo. Katika kikao cha wanahabari siku ya leo, Rais Chakwera amesema kwamba kamanda wa jeshi la ulinzi la Malawi alimweleza kuwa shughuli za utafutaji na uokoaji imekamilika na ndege hiyo imepatikana. Bwana Chakwera alisema alihuzunishwa na kusikitika sana kuwafahamisha wa Malawi kuhusu mkasa huo mbaya. Amesema timu yake ya uokozi ilikuta ndege hiyo ikiwa imeharibika kabisa. Makamu wa rais na rais wa nchi hiyo wanatoka vyama tofauti, lakini wawili hao waliungana kuunga muungano wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2020. Dr. Chilima mwenye umri wa miaka 51 alikuwa akielekea kuiwakilisha serikali katika mazishi ya aliyekuwa waziri wa serikali Kalambara aliyefariki siku 4 zilizopita. Mke wa rais wa zamani Shanil pia alikuwa kwenye ndege hiyo iliyopaa kutoka katika mji mkuu wa Lilongwe siku ya jana asubuhi, iliyokusudiwa kutua kwenye uwanja wa ndege katika mji wa kaskazini mwa Mzuzu, lakini ilirudishwa kwa sababu ya hali ya hewa mbaya. Dr. Chilima amekuwa makamu wa rais wa Malawi tangu mwaka wa 2014. Alipendwa sana nchini Malawi, hasa miongoni mwa vijana, shirika la habari la AFP liliripoti. Hata hivyo, Dr. Chilima alikamatwa kwa kufunguliwa mashtaka mwaka wa 2022 kwa madai kwamba alikubali pesa ili kutoa kandarasi za serikali. Mwezi uliopita mahakama ilitupilia mbali mashtaka hayo bila kutoa sababu za uamuzi huo. Kabla ya taaluma yake kisiasa, alishikilia nyadhifa muhimu za uongozi katika kampuni za kimataifa kama Universal pamoja na Coca-Cola. Bwana Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika tangu mwaka wa 2014. Ameoa na ana watoto wawili. Dr. Chilima anatajwa kwenye tovuti ya serikali kuwa ni mtendaji mchapakazi na mfanisi. Ana PhD katika usimamizi wa maarifa. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Moja kwa moja matangazo haya tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, na wewe pia unaweza ukafuatilia tovuti hiyo ya www.bbcswahili ukakutana na taarifa mbalimbali hapa na utakutana na taarifa moja ambayo inaambiwa kwamba Netanyahu anakabiliwa na wakati mgumu, Marekani ikihimiza mpango wa kusitisha mapigano. Taarifa hiyo utaikuta hapo mpenzi mtazamaji, na nyingi zaidi. Nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.